Watambue mastaa wa kike 10 kutokea nchini Tanzania wanaoongoza kuwa na muonekano mzuri zaidi na kupelekea wao kupata deals mbalimbali kutokana na vile ambavyo wamekuwa wakionekana, lakini pia kazi ambazo wamekuwa wakizifanya mastaa hawa. Keti kitako ni kusogezee orodha ya mastaa 10 wa kike kutokea Tanzania wanaoongoza kuwa na muonekano mzuri zaidi, tukianzia na nafasi ya 10 mpaka nafasi ya kwanza. Nafasi ya 10 inakamatiwa na mwimbaji wa kike kutokea kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava, Appy TZ, miongoni mwa wanamuziki wa kike ambaye alitamba na wimbo wake wa Watu Feki, na baada ya hapo ndipo ambapo mafanikio ya muziki wake yakaanza kuonekana. Appy TZ anatajwa kuwa ni miongoni mwa wanamuziki wenye muonekano mzuri zaidi kutokana na jinsi ambavyo wamekuwa wakionekana machoni pa watu, na muonekano wao umewafanya watu wengi kuweza kuwavutia na kufanya nao deals mbalimbali ambazo wamekuwa wakizipata bibie huyu kutokea kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. Nafasi ya 9 inakamatiwa na Angela, miongoni mwa wanamuziki wa kike kutoka kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava ambaye alitikisa na wimbo wake wa Kioo ambao alikuwa amemshirikisha Harmonize kutokea Konde Gang. Angela TZ anaingia katika orodha ya mastaa wa kike kutokea Bongo Tanzania ambao wanatajwa kuwa na muonekano mzuri, hivyo kupelekea wao kupata deals na kusaini mikataba mbalimbali ambayo wamekuwa wakiipata kutokana na mionekano yao mbele za mashabiki zao. Nafasi ya 8 katika orodha hii ya mastaa wa kike wanaongoza kwa mionekano mizuri ni pamoja na Aunty Ezekiel. Aunty Ezekiel aka Mama Nono, miongoni mwa waigizaji bora kabisa kutoka kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava, anayekamatia nafasi ya 8 katika mastaa wa kike wenye muonekano mzuri zaidi. Nafasi ya 7 inakwenda kwa bibie Faustine Mfinanga aka Nandy kutokea The African Princess. Nandy anashika nafasi ya 7 katika orodha hii ya mastaa wa kike wenye mionekano mzuri zaidi. Bibie The African Princess anatajwa kuwa ni miongoni mwa wasanii ambao wanashika nafasi ya 7 katika mastaa wenye mionekano mizuri zaidi kutokea nchini Tanzania. Nafasi ya 6 inakamatiwa na bibie Lulu Diva. Huyu ni mfanyabiashara lakini pia ni msanii wa muziki wa kizazi kipya kutokea kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava, lakini pia amekuwa akifanya reality show kwenye TV station mbalimbali za taifa la Tanzania. Anatajwa kuwa ni miongoni mwa wasanii wa kike ambao wana mionekano mizuri zaidi katika top 10 ya wasanii wa kike wenye mionekano mizuri kutokea nchini Tanzania. Nafasi ya 5 inakamatiwa na Zuhura Othman aka Zuchu kutokea record label ya WCB Wasafi. Zuchu anaingia katika nafasi ya 5 katika orodha hii ya mastaa wa kike wenye mionekano mizuri zaidi nchini Tanzania, hivyo kumpelekea kupata deals mbalimbali kutokana na muonekano wake ambao amekuwa akiwa nao. Nafasi ya 4 inakamatiwa na mjasiriamali, mfanyabiashara, lakini pia huyu ni mwigizaji kutoka kwenye kiwanda cha sanaa nchini Tanzania, si mwingine ni Irene Uwoya. Anakamata nafasi ya 4 katika orodha hii ya mastaa 10 wa kike wenye mionekano mizuri zaidi kutokea nchini Tanzania. Nafasi ya 3 inakamatiwa na mwanamitindo lakini pia barozi wa vitu mbalimbali kutokea nchini Tanzania. Huyu si mwingine ni Hamisa Mobetto. Anashika nafasi ya 3 katika orodha hii ya mastaa 10 wenye mionekano mizuri zaidi kutokea nchini Tanzania. Nafasi ya pili na nafasi ya kwanza imekamatiwa na nani? Nafasi ya pili imekamatiwa na bibie Posh Queen, jasiriamali kutokea nchini Tanzania, lakini pia amekuwa akifanya ishu za urembo na biashara nyingine ambazo amekuwa akizifanya kuhusiana na masuala ya urembo. Posh Queen anaingia katika orodha ya mastaa 10 kutokea nchini Tanzania na anashika nafasi ya pili katika orodha hii ya mastaa 10 kutokea nchini Tanzania ambao wenye mionekano mizuri zaidi. Nafasi ya kwanza, mabibi na mabwana, anayemleta kwenu huyu si mwingine, amekuwepo kwenye industry ya uigizaji lakini pia fashion kwa miaka mingi sana kwenye game nchini Tanzania, na amekuwa akiinspire wadada wengi zaidi kuweza kuwa na muonekano wake kutokana na mazoezi ambayo amekuwa akiyafanya. Huyu si mwingine, nafasi ya kwanza anakamatiwa na Frida Kajala, anamaliza utata katika orodha hii ya mastaa wa kike 10 kutokea nchini Tanzania wanaoongoza kuwa na mionekano mizuri zaidi. Tuambie ni orodha ipi nyingine ambayo ungetamani siku nyingine tuweze kukuletea hapa.
Kupitia Villy TV. Usiache kusubscribe, kulike na kushare. Mimi naitwa Kavindi.